Alfajiri.
Alfajiri.
Alfajiri hiyo. Kalala tu, alafu aipate riziki hiyo huyu. Ataipata pataje? Saa 10:15 usiku. Sasa tena anasema sio riziki.
Kwa hiyo ndio Rizki mantaruda hiyo.
Eh.
Sasa mimi saa 10 na robo niamke nilikuwa mimi mchawi. Sasa Bilali. Eti baba Bilali saa 10 na robo mimi niamke natafuta nini?
Sio kamdhulumu mwenzako.
Hiyo mwenyewe atakuja kudai hiyo hela.
Alhamdulillah rabbil alamin. Yeah. Bilali, Mungu anatisha. Oh, Mungu anatisha, asikwambie mtu Mungu anatisha.
Kula riziki ya watu.
Eh?
Riziki ya watu kula.
Oh, riziki ya watu nini?
Maisha nini?
Maisha hiyo.
Wewe imekwisha kwa riziki?
Eh?
Imekwisha kwa riziki?
Rizki mantaruda.
Ya maziwa ina tangawizi.
Eh. Kama imekwisha sio mbaya. Allahu akbar Bilali. La ilaha illa Allah. Basi unasikia ustazi? Mwaka 95 natoka katika
Naam.
unasikia ustazi? Mwaka 95 natoka katika swala ya alfajiri Mabibo pale. Na msikiti mmoja pale unaitwa msikiti wa Madina.
Sitawadina pa mdogo mdogo hivi.
Ule pale ule ndio msikiti wangu kabisa, nikikutajia jina nenda pale kaulize. Mtafute mtu fulani afu mwambie hivi. Atakubeba.
Sasa jina gani wanakujua hapa?
Nasikia atakubeba.
Jina gani? Maarufu au nani?
Nimetoka pale msikitini narudi nyumbani sasa.
Jina gani ukauliza ulizi shekhe?
Mbele kuna maustazi wetu hawa.
Wawili.
Vijana fulani vile walitoka Singida walikuja kusoma soma kidogo hapa. Kuboresha boresha elimu yao. Wako mbele hivi. Mimi niko nyuma hivi. Sasa kipindi kile cha baridi baridi kusi nimefanya mikono hivi, nimevaa matraki yale ya Wahindi yale kuchukuchu tukiita wakati ule. Kama hapa na kwenye geti pale. Ile hela ile nini? Ile hela.
Ulikuwa ufunga swala au uko?
Nimefunga baridi asubuhi.
Kwa hiyo umefunga swala au vipi? Hapo kwenye swala au uko vipi?
Nimefunga mikono, swala huwezi kufunga. Nimefunga mikono.
Uko shamba kuswali bado?
Basi narudi sasa katika swala ya alfajiri. Tumesha swali tayari kila kitu, watu wameshamwagikana. Na mimi ndo nilikuwa wa mwisho, nikafunga na ule mlango nishafungia maji pale kwenye nani, kwenye tenki lile nini, maji yamejaa na nini, nimefunga sasa narudi.
Tenki kwa teni ile.
Unaona? Kama hapa na kwenye geti pale. 10,000 10,000 za Mzee Mwinyi zile za blue. Naona lile jumba lile la nini,
Okota hela.
Na bahati sana.
lile benki kuu lile.
Maskini
Jumba lile benki kuu, naona mistari mistari ile.
Alafu na bendera namna inapepea ile.
Ile. Wale wazazi wangu washapita pale, wako kwa mbele. Ah, hii hela. Tena siku ile niliokotea kuna kushoto juu nakumbuka. Fadhaa lakini ile.
Ah, hiyo ya haramu hiyo.
Tap, kaokota.
Ya haramu hiyo hela.
Sababu mkono wa kushoto.
Nikaendelea kukunja mikono hivi.
Kuna kushoto ya haramu.
Unaona?
Sheikh, hiyo hela iswi.
Basi nilipokwenda kuzihesabu, nimehesabu kwenye saa ngapi ile? Saa 2. Saa 2 mimi ndo nimehesabu ile hela asubuhi.
Asubuhi kushapambazuka ile.
Kushapambazuka tayari.
Maarufu mama utapata tabu sana.
Kwenda kuhesabu cha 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 cha.
Maarufu.
Nikafika mpaka 10. Nikiangalia huko zingine zimebaki.
Eh bwana, msikie Bilali kwanza huko.
Bado zingine zinaendelea.
Nikarudia tena 10, nikafika zingine zimebaki. Nikarudia tena 10, nikafika zingine zimebaki. Mara ya 4 nikamalizia mwisho, nikakuta 14.
Mwambie Izera azifanyia nini?
10,000 10 14.
140,000.
Laki na arobaini mwaka 95 tumeshajiandikisha bado kupiga kura.
Hela nyingi sana kipindi hicho. Mwaka 94.
Sasa ukafanya nini wewe? Hiyo hela ukafanya nini wewe?
95. Ile hela ile imepotea kwenye pembe za ndovu zile pale Malendegu pale mpakani.
Ukafanya nini?
Sina kueleza hali halisi. Shehe, nimekwenda Kisutu, nimenunua doti 100 kanga, 400,000. Nimerudisha nyumbani. Nilipomaliza kupiga kura tu, nimepata katika gari pick up ile ya Mketo, huyu anamjua Somanga pale. Wale wakaniambia lala hapa asubuhi tunaingia Kivinje. Nikamwambia mimi Somanga hapa mimi nalala. Mimi hapa mwenyeji.
Sawa sawa.
Namjua fulani, namjua fulani, namjua fulani, namjua fulani, namjua fulani. Ah, kweli bwana. Basi leta mzigo, ukalikuwa mzigo ndani, mimi tukalala pale. Asubuhi tukaingia Kivinje.
Nikamkabidhi mzigo ndugu yangu mmoja hivi alikuwa tajiri pale. Ana duka kubwa tu. Nikamhesabia zile nini, akaniambia basi subiri baada ya siku kama 5 nitakupa hela yako.
Kadhaa nitakupa hela yako eh.
Unaona kweli akanipa hela yangu, nikaenda tafuta mzigo sasa nirudi Dar es Salaam. Malendegu pale mimi nikaacha mzigo, nikaingia polini unaambiwa.
Sio muongo bwana.
Pale Malendegu pale.
Hapo anatupanga tu bwana.
Unaona ndio hela ile ndio ilipokufa hivyo.
Ndio
Sio kwamba nilionga au sijui nilinywea soda sijui
kuja COVID.
Kwenye pombe sio nini ah.
na nini. Ah.
Kuja COVID.
Ilikuwa sio ya kwako hiyo, sio ya halali hiyo.
Nini akatoa nini?
Unaona hiyo?
Ya dhulma ilikuwa.
Katoa nini cha maana?
Sasa ndio akwambia alikuwa anachukua mzigo akienda za ndovu.
Ah, ana bwana muongo huyo. Ah.
Mimi ilibidi nikimbie kwa sababu gani? Mzigo wangu miaka 30 jela. Miaka 30 pengine mimi ndo kama nimetoka juzi. Huyu si mpumbavu tu anajua nini.
Hiyo ni kweli.
Miaka 30 tena nilipakia mzigo katika gari moja hivi, nilipakia chumvi ya mawe.
Sasa kwa kujua lakini kama ile kama mali nani ile kama
Ndugu yangu biashara ziko nyingi.
Kuna wengine biashara za haramu na wanatoka kimaisha.
Ala.
Na wewe ungeenda jela wewe saizi da ingekuwaje?
Miaka kwa kipindi kile 95, ngoja nipige hesabu.
Anaambia juzi utatoka maisha.
95, 2005, 2015, 2025.
2005. 15.
Bado sijatoka.
Haijafika baba.
Wewe unasemaje? Unaona mimi mjinga?
Bado hujatoka.
2025 ndo miaka 30 hiyo.
Ndio unatoka sasa.
Pengine katika nani
Wanachagua rais mwingine.
mambo ya afya mbovu pengine nimekufa huko huko. Kulala kwa chini ovyo ovyo jela.
Eh?
Ka. Karibu Shekuna. Eh?